Poa, inakuwaje?
Salama ndugu yangu.
Shwari.
Naona mapema tu.
Ah, vitu vizuri bwana hivi.
Eh?
Sisi biashara tutafanyaga asubuhi, jioni mahesabu. Na kama ukichelewa basi tena shughuli itakuwa imekufa kwako.
Kwamba ni chache au?
Aso chache zimekuja, lakini kwa brand ya Yanga na namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi, ukichelewa tu jezi upati. Watu ni wengi.
Da.
Si umeona umati wa Muhammad ulivyo? Watu wako kibao hapa. Kila mtu anataka jezi mpya, kila mtu anataka jezi mpya.
Vipi lakini uzi umeitika?
Ah, uzi umeitika na mpaka sasa hivi za njano zimeisha.
Ah bwana.
Za njano zimeisha, zimebaki rangi mbili. Kuna hii dark blue na kijani ndo zimebaki. Na hapo mpaka kufika mida ya saa 10 shughuli itakuwa zimeisha, kwa sababu medium zishaisha, large zinaelekea kuisha, zinabaki XL na kuendelea. Kwa hiyo jinsi ambavyo muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo jezi zinazidi kuisha.
Au mlitoa jezi 15 nini?
Ah, makontena amekuja hii awamu ya ngapi? Awamu ya kwanza zimeisha, hii awamu ya pili. Eh? Mambo kama haya ndio.
Tuoneshe basi uzi kidogo. Bwana, huu ni uzi wa mwananchi, uzi ambao
Ukishika inabidi unawe na sabuni na sanitizer.
anautinga kimataifa.
Inabidi,
Uzi wa mwananchi huu hapa.
umesikia? Hii inabidi
Uzi wa acha basi ni utambulishe ndugu yangu, au wewe umeshaushika?
nakwambiaje? Piga sanitizer.
Ah, shika hapa basi, shika.
Piga sanitizer ndio unashika vizuri.
Bwana, huu ni uzi wa mwananchi ambao uko hapa na mimi nimepata bahati ya kuushika. Uzi huu tumeufuata hapa hapa Jangwani. Ndugu yangu Movich amekuja kuchukua uzi wa mwananchi, na kesho anasema anatinga kwenda kumuua Al Ahly, kumkata kichwa, kumchinja.
Eh. Afu unajua uzi huu akivaa wachezaji wetu, hata ukishika hivi unateleza.
Unateleza tu.
Yaani ukimshika hivi kama Max ndo kakuponyoka unataka umdake, ah, akakuachia manyoya.
Bwana Mohamed El Shenawy pale golini. Mohamed El Shenawy pale golini akimwona Kennedy Musonda amepiga uzi, rangi na mwaki ina mwaki aoni mpira
Kaka, hii hatari. Unajua kuna yani mimi nilivyoivaa mara ya kwanza, yani mwili wote ulisimka.
Ndio uzi mwananchi.
Nakwambia kitu chenyewe kaka. Yaani hichi kitu chenyewe na
Bwana, wananchi hamna ndogo nyinyi.
nakwambiaje, huyu Sheria Ngowi kama itawezekana aendelee kufanya hivi, kwa sababu Tanzania sasa hivi kumekuwa, wewe ukishaenda China ukiwa na duka lako tu unaambiwa wewe utatengeneza uzi wa labda ya timu ya Ikwiriri. Huyu ni mbunifu. Maana ya kuwa mbunifu ni mtu ambaye anaweka mawazo yake vizuri na anabuni kitu ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo tumpe heshima yake, ni professional. Ndio maana umeona jezi zake zote mara kuna majina, mara katengeneza wachezaji wetu sasa hivi, kwa sababu tumezoea kuona wachezaji wanapewa heshima wakiondoka katika timu yao. Lakini msimu huu wachezaji ambao wamecheza pale Yanga wamepewa heshima. Yaani unacheza afu jina lako liko mgongoni. Wewe unajisikiaje?
Una huu uzi vipi utakwenda kuharibu soko la watu wengine ambao wanauza jezi hivi karibuni?
Wewe umeona sasa hivi biashara moja, siku watu wametoa jezi wiki moja zijulikane zile.
Mimi sijui bwana.
Jezi Kombagala huko. Eh? Jezi Kombagala watu wanapigana mawe.
Bwana.
Sisi jezi yetu sasa hivi habari ya mjini ni hii. Wewe pita angalia hata namna maduka yalivyo kuanzia Kariakoo mpaka sehemu nyingine. Leo shughuli ni moja tu, uzi wa kimataifa wa Yanga. Basi hakuna shughuli nyingine.
Ile nyeusi ile ndio imeandikwa majina ya wachezaji eh?
Yes, ile ni kwenye mabega kuna weusi lakini ile ni njano.
Ni njano eh?
Eh, ile ni njano.
Basi tutatafuta njano hapa.
Huo ni ubunifu kabisa.
Huo ni ubunifu hatari.
Hapo moja ya jina ambayo nimeona ni Olduvai George. Nimeiona kwenye jezi hii.
Unajua Olduvai George imetoka wapi?
Mimi sijui hii hapa Olduvai George.
Mambo ya kihistoria, mambo. Yes. Haya ni mambo ya Sheria Ngoi.
Olduvai George hii hapa.
Haya ni mambo ya Sheria Ngoi. Kwa hiyo hata kama hujui, tunasaidia hata wazungu wale ambao hawajui historia ya Kitanzania.
Hawa ni wananchi bwana.
Ukivaa jezi ya Yanga tu, mbali ya kupata burudani na kupata mabao, lakini pia unajifunza na historia ambayo Tanzania tulipotokea.
Historia.
Olduvai George ni sehemu ambayo yenye historia kubwa sana. Wale ambao wamesoma history watakuwa wanaelewa, lakini wale wenzetu makolo ambao walikimbia umande hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Kwa hiyo lazima uelewe hapa ndugu yangu.
Lakini pia nimeona Ruaha National Park.
Huo ndio
Hii
Hatari kaka.
ubunifu ndugu
hapa hii.
Kaka, hii hatari.
mtangazaji.
Bwana we.
Yani kuna tofauti kati ya creativity na mixing.
Bwana.
Kuna watu wanafanya creativity alafu kuna watu wanafanya mixing.
Mzee wangu hujapiga uzi lakini.
Bana, subiria awamu nyingine, uzi unakuja.
Bwana.
Mimi napenda ule wa njano ule.
Bwana.
Mimi napenda ule wa njano.
Stars vipi bwana?
Hii inaonyesha utofauti wa ubunifu na kuchanganya rangi.
Wananchi.
Kuna wengine wanachanganya rangi, alafu wengine wanatuliza akili kwenye kutengeneza jezi.
Kuna kuvaa jezi.
Bwana, ile jezi yenye majina sio ile pale? Au sio hiyo?
Ule pale, ule wa kijani.
Bwana, huu ndio una majina Bwana, samani bwana.
Una majina.
Bwana, huu bwana samani bwana.
Kwanza hongera sana bwana.
Asante sana.
Hongera sana bwana.
Umeona Jigui
Asante sana.
Bwana, hii ni jezi ambayo ina majina ya wachezaji.
Jiala huyu?
Bwana, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Seif Bilingwa.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Umetinga uzi mpya.
Hatari baba.
Pacome Zouzoua kwenye jezi.
Si mchezo baba, imesimama ni kupita zote hapa duniani.
Taifa lake Cote d'Ivoire. Bwana kameramani nisogezee bwana, watu wasije wakahisi walidanganya. Majina ni haya hapa. Haya hapa. Djigui Diarra, Mali, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Dennis Nkane, Musonda Zambia, Hafiz Konkoni, Kibabage Tanzania.
Mwamnyeto. Wandakidi.
Bwana wananchi, Ngushi yupo bwana, huyu hapa. Crispin Ngushi. Huyu bwana unamuona, lakini Crispin Ngushi. Majina Joyce Lomalisa Mutambala huyu hapa DRC Congo. Mudathir Yahaya. Bado nalitafuta jina la Makudu Bela. Yeye alitafuta pia.
Ushawahi kuona kitu kama hicho ndugu mtangazaji? Ushawahi kuona ubunifu wa namna hii?
Sijaiona kwa kweli. Names on jezi.
Sio mo extra hii, au sio?
Tumewaacha mbali sana.
Hatari baba.
Kwasi yao.
Tumewaacha mbali.
Bwana hii hapa isogeze. Kwasi yao.
Kubwa tu yani.
Bwana, tumewaacha mbali sana.
Kwasi yao. Bwana hii hapa kwasi yao. Kwasi yao. Hii hapa hii. Aziz Ki. Bwana wananchi Djigui Diarra.
Yeah.
Bwana nani huyu Gift Fred. Khalid Aucho sijamuona Khalid.
Yupo.
Nisaidieni ndugu zangu Khalid Aucho.
Yupo na piwa namba 6 hawezi kosa.
Faridi Musa Mariki, Salum Abubakari Shuaboy.
Yeah.
Bwana hongereni sana wananchi.
Khalid Aucho huyu hapa.
Asante.
Yuko wapi?
Khalid Aucho huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa.
Bwana nione huyu hapa huyu.
Huyu hapa.
Khalid Aucho.
Huyu wa namba 6 huyu. Midfielder wa Uganda huyu hapa.
Huyu hapa huyu.
Yeah.
Musonda. Bwana wananchi bwana, wananchi hongereni sana.
Tumewacha mbali sana.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo hii kesho unaivua au mpaka kesho hii?
Mpaka kesho babangu, hii haivuliki, au sio?
Unaivua lini hii?
Hii inavua siku ya Jumatatu naweza kavua.
Na unaweza, una uhakika?
Naweza ni kuvua hiyo.
Una uhakika?
Navua siku hiyo Jumatatu.
Bwana wananchi hamna dogo nyinyi.
Hatari.
Tumewacha
Hatupoi.
Bwana vipi bwana?
mbali.
Maana mambo safi ndugu yangu.
Salama?
Unyama.
Unajisikiaje?
Hapa kwa najisikia vizuri kuvaa jezi yangu huyu ya shilingi 50,000. Najisikia furaha kuvaa jezi yangu ya shilingi 50,000. Ndio klabu bora ambayo inauza jezi kwa bei kubwa na mashabiki wanaipokea vizuri na tununua jezi, na mpaka sasa hivi ukiangalia watu wako wengi wanachukua jezi na wanavaa, hawana hofu aina yoyote.
Bwana kesho Al Ahly anatoka, amefanya mazoezi saa 7 na jua kali.
Al Ahly, labda nikwambie kitu kimoja. Al Ahly mimi kesho namuua chuma 3-1.
Bwana.
Utaniambia utanitafuta.
Bwana.
Yaani ukitaka kuniona mimi niko VPB, mkali wa VPB. Al Ahly anakufa chuma 3-1.
Wananchi nyinyi.
Si wananchi bwana, wewe ni nchi yetu. Akaja Al Ahly nyumbani achomoke, Benjamin Mkapa, Lupaso achomoki.
Amekuja na mapipa yake lakini.
Hata aje na gurudia aje, lakini hapa atakufa.
Bwana.
Ndio hivyo nimekwambia.
Bwana shukrani sana.
Hamna shida.